Lakini kiukweli sio malengo yetu mwaka huu. Malengo yetu ni kupigania mataji ya Afrika. Hili la nyumbani kwetu ni obvious, kwetu ni wajibu, kwetu halina hiari. Sisi tutashinda tena na tena na tena, lazima.
Siku nyingine.
Hayo ni maneno ya msemaji wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia alishekuwa ni msemaji pia wa Simba Sport Club, si mwingine ni Haji Sunday Manara ambaye akisikika akifurahi na akizungumza maneno hayo yenye furaha na maneno mazito yanayohusu klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambayo imeweza kushinda mchezo wake jana dhidi ya Polisi Tanzania kwa bao 1-0, mchezo ambao ulikuwa mgumu kidogo kwa timu zote mbili. Lakini Dar es Salaam Young Africa iliweza kushinda mchezo huo kwa bao 1-0. Haji Manara akijaribu kusisitiza kwamba lazima wachukue makombe yote yaliyopo, hasa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC Premier League. Ndivyo walivyoweza kusisitiza kuhusiana na hiyo. Kwa hivyo ni mwendelezo tu wa Dar es Salaam Young Africa kuendelea kushinda, kwa sababu tumeona ilishinda pia mchezo uliopita na sasa imeshinda mchezo mwingine tena ambapo sasa inakuwa juu kwa pointi 10, ambapo inafuatiwa na Simba ambao Simba wao wana pointi ambazo wamepitwa pointi 10 kwa sasa hivi, ambapo sasa Simba inatakiwa ikaze msuli kuhakikisha kwamba inakwenda kupigana kufa na kupona kuweza kupata ubingwa au kutetea ubingwa wake, lakini kitu ambacho kinakuwa kigumu kidogo kwa Simba kwa sababu imeanza vibaya msimu huu, ambapo mpaka sasa Simba imeweza kushinda michezo kadhaa, lakini imepoteza mchezo mmoja na kutoa draw takribani tatu, ambapo Yanga yeye ametoa draw mbili, lakini akishinda michezo hiyo yote aliyoicheza katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa sasa tusubiri kuona nini kitatokea, lakini msemaji wa Dar es Salaam Young Africa Haji Manara ambaye haishiwi vituko, na yeye pia alijaribu kutoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo ligi inavyoendelea, na ameenda mbali zaidi akisema kwamba watachukua makombe yote msimu huu. Kwa hivyo hayo ndio mambo ya Haji Manara bwana, msemaji wa Dar es Salaam Young Africa, ambapo Simba nao waliweza kucheza mchezo lakini waliweza kutoa draw mchezo uliopita, lakini pia waliweza walifungwa na Mbeya City pale mjini Mbeya, lakini pia waliweza kutoa draw, walitoa draw na Mtibwa Sugar katika jiji la Manungu. Kwa hivyo Simba sasa itakuwa na pointi ina pointi 25 huku Yanga na pointi 35. Kwa hiyo unaweza kuona ni pointi kadhaa Simba ambazo ameweza kupoteza, na sasa Simba yeye ni wa pili katika ligi kuu hii ya Tanzania bara. Matokeo matano yaliyopita ya Simba, aliweza kucheza mchezo na Mtibwa Sugar mpaka akatoa draw, amecheza mchezo na Mbeya City alifungwa 1-0, lakini alicheza na Azam aliweza kushinda 2-1, akacheza na KMC alishinda 4-1, alicheza na Young Africa ambapo aliweza kutoa draw ya kutokufungana. Kwa hivyo mchezo ijayo ya Simba atacheza na Kagera Sugar, lakini pia atacheza na Tanzania Prisons pamoja na Mbeya Kwanza. Mchezo wa Kagera Sugar Simba atakuwa ugenini ambao ndio mchezo unaofuata tarehe 26 mwezi huu, lakini mchezo wa Tanzania Prisons Simba atakuwa nyumbani katika dimba la Mkapa mwezi wa pili tarehe 3, na mchezo wa tatu utakuwa Mbeya Kwanza ambao Simba atakuwa nyumbani pia itakuwa tarehe 6 mwezi wa pili. Hizo ndio mechi tatu za Simba. Kwa hiyo mechi zilizopita za Yanga aliweza kucheza na Polisi Tanzania ambayo amecheza jana, ameshinda goli 1-0. Akacheza pia na Coastal Union ambapo alishinda 2-0. Alicheza na KMKM, ilikuwa ni friend match ambayo kutoka 2-2, lakini pia Yanga alicheza mechi na Dodoma Jiji alishinda bao 4-0. Alicheza na Biashara United alishinda 2-1. Alicheza na Tanzania Prisons alishinda 2-1, na Simba aliweza kutoka draw. Hiyo ndio michezo ya Yanga kadhaa iliyopita, michezo mitano iliyopita. Kwa mechi zijazo Yanga yeye atacheza mchezo na Mbeya City, atakuwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa, itakuwa tarehe 5 mwezi wa pili, lakini atacheza na Mtibwa Sugar ambapo Yanga atakuwa ugenini, itakuwa tarehe 23 mwezi wa pili. Atacheza pia na Kagera Sugar ambapo Yanga atakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 27 mwezi wa pili. Atacheza na Geita Gold Mine ambapo Yanga atakuwa ugenini, itakuwa tarehe 6 mwezi wa tatu. Hizo ni mechi tu nimekutajia tano zinazokuja. Kwa hivyo mpaka sasa ligi yetu mpaka sasa hivi Yanga anaongoza pointi 35 na Simba na pointi 25. Anayefuatia ni Mbeya City ambaye ana pointi 22 na Azam yeye ana pointi 21 na mtu wa tano ana pointi 18 ambaye ni Polisi Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndo table ya ligi kuu Tanzania bara kwa sasa jinsi inavyosoma. Kwa hiyo ndivyo hivyo, ligi imekuwa ngumu sana, ligi imekuwa ngumu na imekuwa na changamoto nyingi kutokana na kwamba mvua zinazonyesha. Kwa hiyo viwanja vingi vya mikoani, viwanja ambavyo haviko vizuri sana. Kwa hiyo timu zimekuwa zikipata matokeo kwa shida sana, hasa timu kubwa ambazo zimezoea kuwa na wachezaji mbalimbali ambao wanatokea Kongo, wachezaji wanatoka Ivory Coast, ambapo angalau wenzetu wana viwanja angalau vizuri vizuri. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni changamoto kwa vilabu vyetu hivi vilabu vya hasa vilabu vikubwa. Kwa hiyo vilabu vidogo wao hawana shida kwa sababu wachezaji wao wengi hawatokei katika mataifa ambayo angalau yameendelea sana. Kwa hiyo wachezaji wao wengi wa ligi humu ndani ambao wamezoea mazingira haya. Kwa hiyo pia viwanja hivyo ni vya kwao, kwa mechi nyingi wanachezea hapo. Kwa hiyo wanakuwa angalau wanakuwa na uzoefu kidogo kuhusiana na hilo. Sasa hizo ndo habari ambazo tumekuletea. Kwanza tumeanza na Haji Manara ambaye yeye alijaribu kuzungumzia hali halisi ya timu hiyo na akitamba kwamba watachukua ubingwa msimu huu. Kwa sasa tuna cha ziada. Hii ni Real